Jamaa akaiba kadi ya mama yake na kwenda kutoa mkwanja bwana, akamchukua mshikaji wake na kwenda zao kubeti. Basi walipoenda kubeti waliliwa kinyama, lakini si unajua tena mambo ya kamari, huwezi kuacha. Jamaa wakaendelea bwana we, mwishowe kabisa jamaa wakashinda pesa kibao, lakini du, kisichokuwa na bahati ya kidumu aise. Mara ghafla wale washikaji wanaomdai wakatokezea pale pale. Sasa mwamba ikabidi asepe mbaya, ile anasepa akagongana na demu mmoja hivi, yani vuva wamba hawa hapa wameshamfikia, wakampa kichapo, wanataka pesa yao. Ile jamaa anaanza kujisearch kuangalia mpunga wake uko wapi. Aisee, jamaa alikuwa hana kitu mfukoni, mfuko uko empty, mfuko umetoboka, kijasho chembamba kikamtoka aisee. Kumbe ni yule demu aliyokuwa amemgonga muda ule ndiye aliyemtoka. Basi wale washikaji wanaomdai wakamtia mkongoto sana, akafula madamu puani. Basi mwamba akaamua kwenda kwenye mashine fulani hivi za zawadi. Si unajua tena alikuwa hana hela ya keki, hana zawadi yoyote, ikabidi sasa aende akabahatishe sehemu nyingine. Akaingia pale na kujaribu kinoma, alijaribu akashindwa, akajaribu akashindwa, lakini kulikuwa